Iko juu. Katiba.
Ndio mwanzo wa siku 30 zilizotengewa kuelimisha umma kuhusu rasimu ya katiba baada ya rasimu hiyo kuchapishwa wiki jana. Ni shughuli itakayoendeshwa na waratibu 210, mmoja katika kila eneo bunge. Kazi yao ikiwa ni kujibu maswali na kumsaidia mwananchi wa kawaida kuielewa katiba.
The civic education materials shall provide the requisite guidelines that shall promote uniform and national interpretation and facilitate clearer interpretation.
Tofauti na mwaka 2005, zamu hii wanaotoa mafunzo kwa umma watatumia vitabu vya mwongozo vilivyochapishwa na tume ya wataalam na vilivyoandikwa kwa lugha inayoeleweka kwa urahisi na mwananchi.
Ni mpaka mjitahadhari na wataalamu wa kibinafsi ambao watakuja kueleza mambo ya katiba. Kuna hao ambao tumechagua na tumewatambua na watakuja huko vijijini.
My advice to the Kenyans is to be able to read the true contents of the curriculum.
Hii ikiwa ndio shughuli ya mwisho katika ratiba ya tume ya wataalam. Kibarua kigumu hata hivyo kitakuwa kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa hayaegemei upande wowote. Hii ikiwa ndio changamoto kuu iliyokumba kura ya maoni ya mwaka 2005 ambayo ilikumbwa na mwingilio usiofaa wa kisiasa, za kikabila na ubinafsi.
The 200 referendum and the subsequent breakdown of constitutional order in 2008 was a lesson we needed in humility and compromise to understand that peace and national stability are priceless.
Baada ya siku hizi 30, tarehe ya kampeni za rasimu itatangazwa kabla ya kampeni rasmi kung'oa nanga. Jisomee, jiamulie, jichagulie ndio ombi la tume ya wataalam kuhusu rasimu ya katiba kwako wewe mwananchi. Yote ambayo yatawezekana tu iwapo utapata mafunzo ambayo yatakuwa yakitolewa kwa siku 30 zijazo. Esther Kahumbi, KTN leo katika ukumbi wa KICC.